Mwisho 80 na hiyo nyingine nikawa nailia dolia. Yule jamaa aliyepeperusha ile akaunti yako nyingine.
Huyu ni Recho Dangwa ambaye tunamfahamu amekuwa ni mmoja ya activist wakubwa sana. Sasa nitakuwekea video yake full hapo uweze kuisikiliza kila ambacho ameweza kukiongea mwanzo mpaka mwisho, uone maajabu ya jinsi mambo yalivyo sasa hivi. Bila shaka tunafahamu kwamba recently akaunti ya Mange Kimambi iliweza kufutwa na ilikuwa ni akaunti kubwa kabisa ambayo kwa kiasi kikubwa sana Watanzania wengi waliweza kujisikia vibaya na kuumia kuona kwamba wamepoteza hamasa kutoka kwa activist muhimu sana katika kupambania kile ambacho wanadai kwamba ni haki yao. Sasa nyuma ya lile ambalo limeweza kutokea la Mange Kimambi, kuna mtu ambaye anahusika huko nyuma katika kuhakikisha kwamba anamsaliti Mange Kimambi. Tunafahamu kuna wengi sana ambao wamekuwa wakiact kama wanapigania haki za Watanzania, lakini kumbe katika kundi la hao watu kuna wengine ambao wamekuwa ni kama vile mapuppet ambao lengo lao ni tofauti kabisa na kile ambacho Watanzania wanaamini kwamba hawa watu wamekuja kukipambania. Sasa nadhani video ambayo nitakuwekea hapa kwenye mwisho wa hii video utaiona na itakupa majibu ya kila kitu juu ya hiki ambacho mimi nimeweza kukwambia hapa. Lakini Mange Kimambi amesalitiwa kwa kiasi kikubwa sana na sidhani katika hili atatoa jibu gani. Lakini anyway, kabla sijakuwekea video uweze kuitazama hapa, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa. Tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hapa nitakuwa nakuletea zile exclusive ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Kwa hiyo point msingi, bonyeza neno subscribe, like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida. Hii ni Bongo Vibe, channel yako namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa tunafahamu kwamba moja ya watu ambao wamekuwa wakiact kama wanapigania haki za Tanzania, ukiachana na Mange Kimambi, basi unamzungumzia mtu kama Recho Dangwa. Recho amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye uwasilishaji wake wa ujumbe umekuwa ni wa namna tofauti. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba huyu Recho ni mmoja tu ambao amekuja kukiri mwenyewe kwamba alihusika katika kuhakikisha ile akaunti ya Mange Kimambi inaondoka? Bila shaka inaweza kuwa taarifa fulani hivi ambayo kuamini bila kuonyesha evidence itakuwa ni muhimu zaidi. Lakini nadhani video ambayo nitakuwekea hapa itakupa majibu sahihi ya kila ambacho mimi nimeweza kukwambia hapa, kwa sababu imekuwa ni taarifa fulani hivi ambayo of course kwanza ni ya kushitua, lakini pia imefanya watu wengi sana wakajiuliza kwamba inawezekanaje. Lakini kiufupi Recho amekiri kuwa yeye ni miongoni mwa watu ambao walihusika kuhakikisha kwamba akaunti ya Mange Kimambi inaenda. Acha nikuwekee hii video hapa uweze kuisikiliza na kumsikiliza Recho mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, alafu utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza hapa. Ila naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia comment yako baada ya kuwa umetazama hii video. Mimi naitwa Gabi Official. Tazama video hii hapa hivi, alafu utaniachia maoni yako hapo chini, ukiweza utashare na wengine pia waweze kusikia kile ambacho kimeweza ku happen.
Mange, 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 acha maneno yako ya uongo. Ndio maana Insta yako moja baada nyingine kwa jeuli zimepepea. Ya kwanza nililipa, unajua milioni 3 nilitoa cash 3 million. Hiyo akaunti yako nyingine hiyo ya mwisho 80 na hiyo nyingine nikawa nailia dolia. Yule jamaa aliyepeperusha ile akaunti yako nyingine akawa amenipa like 5 days. Akaja fanya kazi nimeachana nayo, lakini sasa hivi siko wapi? Jiulize Mange, hata huko Twitter nani TikTok, kaa kwa kutulia. Sasa hivi mashavu yako, yani sijui nisemeje, sijui niweke vitu gani unajua ile imeweka ni filter ambayo imemjaza jaza, yani mashavu yamekaa hivi. We Betina, tulia hivyo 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 hivyo. Yani pale mwenzenu anauguria, anatafuta pa kufanyaje, pa kudondokea. Mange, acha mimi sitakupa makavu mengi sana. Hata magonjwa ulionao, ugonjwa ulionao huo ni mwenzangu ni mkubwa sana, una mawazo. Ukifikiria akaunti yako ile ulikuwa unaitegemea, nikalipa milioni 3 ikapeperuka. Nipa milioni 3 kwanza cash, kwa sababu inaahidi milioni 5 kama itaondoka. Kwa hiyo mwenyewe alipeperusha akaniambia, Recho, milioni 3 inatosha ndugu yangu, umejitahidi, umetengeneza pakubwa. Sikutegemea hata kunipa hiyo hela. Sasa utulie na hiyo TikTok tusije tukaipeperusha ndugu yangu.